Siri iko wapi? Wakienda wakiombewa, si kuombewa, wanaomba na zile roho zao. Watakuja wakusanye ukoo mzima, waseme tumeambiwa tufanye maombi ya ukoo. Haleluya! Na mkishakusanywa, unajua ile mtafanya maombi, hamtakosa kukula. Lazima mbuzi iuliwe ama mboga. Sasa ile mboga lazima waangalie ile utumbo, waangalie ramani. Hawa tumewakusanya. Mama fulani aliolewa juzi juzi, alikuja na nini? Anaangalia kwao, we hatari. Huyu mama muangalie. Baba fulani alienda kufanya kazi Mombasa, amekuja na nini? Haya, amekuja na kina Matete, peke Matete vidaga mbele yake. Wanajuana. Oh, sijui. Hata huko pusi widaga hano wake. Alikuja na nilikuwa siku moja nipanda kwa gari. Mama mmoja yuko kwa gari na mapusi ngapi? Mbili. Wewe bojera kajere kanu na reka na mali. Wada enda naro na wada ukaingia wada umbwa viti vipi. Isha vaimbi. Sasa na yeye anakaa hapo. Ndio sika Mombasa. Maana wao nalihitaji. Bwana asifiwe sana. Sasa ukitaka kutoka katika haya maagano ni wewe mwenyewe kujitoa. Haleluya. Ni wewe mwenyewe. Mimi wanaambia watu noho kumoni. Si ati utaenda kung'ang'ana na mtu ati nasikia mkobe uko kwa jomba zako kwenda ng'ang'ana hadi mpaka nikwane kichuku kilasi nikwane street, utafanya nini? Ile ni Mungu wao. Sio mnanipata? Ile ni Mungu wao. Nataka niwafundishe kulingana na vile mimi nilijitoa kwetu. Sio kama mnanipata? Nilipong'ang'ana, hao watu walipong'ang'ana na mimi sana, mimi nimeelewa na wajomba kwa sababu ya hizo miungu za kwetu. Mimi naambiaga nyinyi ukoo ya kwetu pale juu, mimi mnaogopa uteo. Ile ukoo ya kwetu juu kulikuwa na ngozi inabeba watu 30 mpaka huko Shambala kwenda kuleta ng'ombe. Au nyinyi mwaogopa kindo lungu, msagwa lungu. Kwa sasa mimi naogopa tu mchawi wa kuruka na uteo. Ngozi. Wanaambia na mzee mwingine yuko kwetu wakati nimeingia kabisa kimungu, ndio mzee mwingine akakuja kwangu. Kaniambia unajua ukoo yetu iko na hii na hii, sasa hivi umeokoka kabisa. Kaambia mimi kurudi nyuma sirudi. Bwana Yesu sana. Kachukuliwa ndugu yangu mwingine akaenda kufanyiwa interview ya sauti D mpaka Karachikasea. Kama anaweza kazungumza, yani mtu kakashika dia usisikire. Bwana sema yule mwendazimu yule hawezi kwa sababu sauti yake ni juu. Hata ukimwambia zungumze polepole hawezi. Maana yule mtu ako na wazimu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo wazimu. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nini? Ya hiyo wazimu. Maana yake ni wazimu ya Yesu mpaka watu wamjue Mungu. Wacha twende moja kwa moja kwa Biblia.